Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae hivi vitumbua vya ngano. Kwa kweli ni vizuri sana na ni vitamu mno. Chukua chombo chako kisha weka vikombe viwili vya unga wa ngano wa kawaida. Baada ya hapo ongeza maziwa kikombe kimoja. Kisha utachukua mayai mawili ambayo ni medium, utayapasulia kwenye ule mchanganyiko wako kama ninavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utaongeza sukari vijiko viwili tablespoon, kisha utaongeza chumvi kiasi tu kama pinch. Baada ya hapo utaweka hamira kijiko kimoja ambacho ni tablespoon nayo, kisha utaweka teaspoon ya baking powder na vanilla pia nusu teaspoon. Baada ya hapo utahitaji maji vikombe viwili, kisha utaanza kuyaweka katika mchanganyiko wako. Weka kidogo kidogo na endelea kuchanganya vizuri kabisa upate mchanganyiko kama huu hapa wenye consistency nzuri kabisa ambayo sio nzito wala sio mwepesi. Baada ya hapo funika kwa muda wa lisali moja ili uweze kuumuka na kufura uwe kama hivi. Changanya vizuri mchanganyiko wako, hakikisha upepo umetoka na unga umekuwa soft kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo, injika pani yako ya vitumbua. Mimi kwa leo nimetumia hii pani ndogo yenye vitundu vidogo vidogo. Itakapopata moto, weka mafuta yaache yapate moto kabisa. Baada ya hapo, utaanza kuweka mchanganyiko wako katika pani kama unavyoona hapo. Mpendwa, hakikisha haujazi vitundu mchanganyiko wa vitumbua. Weka kiasi kidogo. Kama unavyoona hapo, mimi naweka kidogo kidogo, lakini vinafura. Baada ya hapo kama dakika moja au mbili vitakuwa viko tayari kwa ajili ya kugeuza. Hivi vitumbua havina tabu kama vile vya mchele. Ndiyo maana nikawaambia huwezi ukashindwa kuandaa vitumbua vya mchele na hivi pia navyo ukashindwa. Hapana, kwa kweli hicho kitu nakikataa. Hivi nina imani kila mmoja wenu ataweza kuviandaa. Basi utavigeuza kama hivyo viwe golden brown, rangi nzuri kabisa. Baada ya hapo utavitoa na kuendelea kuchoma vilivyobakia. Mpendwa, usisahau au usiache kulike, kushare pamoja na wapendao hii recipe na kucomment kama una swali lolote lile au maoni. Huwa ninawajibu komenti zenu kila pale ninapopata nafasi. Na ninasema kama una swali uulize ili uwe comfortable zaidi wakati unapika recipe yoyote ile ninayo share. Na kubwa kuliko yote, usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Yaani kila wiki tukijaliwa uzima nitakuwa ninawapa recipe tofauti tofauti. Basi utachoma vitumbua vyako mchanganyiko uliobaki kwa kufuata utaratibu ule ule wa mwanzo ambao nimewaelekeza. Na vitumbua hivi ni vitamu zaidi ukila vikiwa vya vuguvugu au vikiwa vimepoa kabisa. Na ni vyema kabla haujala uvinyunyuzie condensed milk. Utaona huku mwisho kabisa nimejaribu kupasua uone ndani vilivyo vilaini na vilivyo fluffy, lakini pia mwishoni mimi nimeweka condensed milk. Kwa kweli ilifanya, yani ilikuwa kama ina spice up ladha ya hivi vitumbua. Mpendwa, usiache kujaribu hii recipe, ni rahisi sana, ni tamu na ni nzuri mno. Kwa kweli vinavutia, embu ona kitu kama hichi. Na pia ndani utaona hapo nikikata vilivyo fluffy na vimeiva vizuri. Na baada ya hapo nilinyunyuzia condensed milk. Kama umependa hii recipe mpendwa wangu, usiache kujaribu, nina imani hautojutia. Na usisahau kusubscribe kwa recipe nyingi zinazofuata. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.